Ni kutokea Dar es Salaam hadi Tanga, kisha tunatembea umbali wa takriban kilomita 7 kutokea Tanga mjini hadi kijijini. Aliyefanya tufike hapa ni Roida Mbilinyi, mama mwenye watoto wawili, lakini kutokana na ugumu wa maisha na majanga anayopitia, Msamaria mwema anamsaidia kumlea mtoto wake mdogo na amemwachia mtoto mmoja ambaye anapambana naye kumlea. Roida alitolewa Mbeya na mama mmoja akaletwa Tanga kama mfanyakazi wa ndani mwaka 2010. Baadaye akapata mume na kuamua kuolewa, kisha akajifungua mtoto mwaka 2011, lakini ghafla maisha yakabadilika. Licha tu ya kwamba alijifungua mtoto mlemavu, lakini bosi wake alifariki dunia ndani ya mwaka huo huo na kumwacha Roida bila ya sehemu ya kuishi, lakini pia bila ya kazi. Licha kwamba aliolewa, mumewe hajiwezi kiuchumi na msaada wake mkubwa ama msaada wao mkubwa ulikuwa ni huyo mama yake ambaye ni bosi aliyemtoa Mbeya. Roida anasema hospitalini aliambiwa chanzo cha ulemavu wa mtoto wake ni kwamba alipozaliwa hakulia, alichelewa kutoka na hivyo akakosa hewa na akanywa maji machafu yakapanda kichwani na kumwathiri kwenye ubongo, na wakamwambia ya kwamba ukuaji wake utakuwa na utaratibu. Ni miaka 9 sasa imepita, lakini bado mtoto analala tu, hawezi kuongea vizuri, hawezi kutembea, hawezi kutambaa wala kukaa. Kwa sasa Roida na mwanae wanaishi ndani ya gofu ambalo halina hata milango. Ni gofu ambalo lipo katikati ya shamba na wamepewa gofu hili kwa makubaliano ya kwamba mumewe Roida atasaidia kuchunga ng'ombe wa bosi aliyewapa gofu hilo, na hicho ndicho ambacho kinawafanya waishi hapo, kwani kuchunga ng'ombe ndio kama mshahara wa wao kuishi hapo. Hata fedha ama mshahara mumewe halipwi. Anatamani kurudi nyumbani kwao Mbeya, lakini baba yake alifariki dunia na mama yake pia yupo hai, lakini anaishi kwa kustiriwa tu na Wasamaria wema, kwa sababu hata yeye nyumba yake ilibomoka hapo Mbeya. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, madirekta wangu ni Mudi TZA pamoja na Cosmas Murie. Hii ni Ayo TV Exclusive, karibu.
Nilikuwa nafanya tu kazi za ndani. Nilijifungua mtoto Bombo. Muda huo naolewa alikuwa yuko hai.
Kwa
Bombo area la Skazoni.
mtoto akazaliwa mwaka gani?
2011.
Yeye alifariki mwaka gani?
2010. Ndoa yangu ilikuwa nzuri, lakini baada ya kufariki yule mama, ndoa yangu ikawa imeyumba. Mume wangu akawa ndo hivyo, maisha yameyumba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nikapata wafadhili, nikampeleka mtoto Dodoma kwenye kituo cha watoto walemavu, wakanisaidia, wakawa wananilipia hela, wananipa msaada wa chakula. Lakini baada ya hapo mtoto hakupata msaada, hakuweza kutembea, ndo kama hivi mnavyomuona.
Wafadhili walikusaidia? Mtoto alizaliwa hivyo hivyo, alikuwa tatizo kitu gani?
Alizaliwa hivyo hivyo. Wafadhili sio kwamba aliondoka, alikuwa ni mdada tu. Huyu mdada aliokuja mwingine huyu anaitwa Tusa, alikuwa na ndugu zake kama hivyo, wanakuja wakamuona, wakasema si tutakusaidia umpeleke Dodoma, labda atapata afadhali. Kweli wakanisaidia nikampeleka Dodoma. Kweli wanisaidia sana, nashindwa hata kusema. Ilikuwa mwaka 2015. Ikashindikana, kama anaweza kutembea. Wakasema kwa vile ameweza kutembea, na nilikuwa na mtoto mwingine mdogo. Wakasema kwa vile ameweza kutembea huyu mdogo anakupa shida, basi huyo muache. Kweli wakamlipia hela nikamwacha kwa muda wa miezi 4. Kwenda kule nikakuta mtoto amerudi nyuma mazoezi, tofauti na nilivyokuwepo mwenyewe. Nikawaambia, akasema basi haina haja, rudi tu. Nikarudi.
Kurudi naye mtoto.
Nikarudi naye, ndo naishi naye hivi hivi. Hawezi kutembea wala kukaa. Ni mtu wa kubebwa, kupakatwa. Na kibaya zaidi, baadhi ya vyakula anavyokula huwa vinamletea shida, hawezi kupata choo. Anaweza kukaa mwezi mzima au wiki 2, baada ya hapo anapata homa. Huyu mdada mwingine akipata homa nampigia simu, anakuja ananichukua, anampeleka hospitali, anatibiwa, anapona, naendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo inatakiwa waniambia niwe nampa vyakula laini laini, lakini kulingana na ugumu wa maisha siwezi kumpa vyakula hivyo kila siku. Hapa ninapoishi ni nyumba ya mtu tu. Alinitafuta mume wangu ili ana ng'ombe wake anamchungia, akatupa hifadhi. Kwa hiyo tunakaa tu hapa, sio kwetu.
Kwa mume wako mpaka umefikia hapo ulikuwa mume ulikuwa naye.
Nilikuwa naye lakini maisha yake naye ndio hivyo hivyo yani.
Kaondoka, mko naye bado?
Yupo niko naye, lakini maisha yake naye ndo hivyo hivyo, maana kazi hana. Maisha yetu ni magumu, kula kwenyewe kwa shida.
Mwanzoni pale wakati mama hajafariki ilikuwa unafanya kazi kwa wakati
Maisha yalikuwa ni mazuri kwa kweli, na mume alikuwa asumbui, lakini sasa hivi maisha ni magumu sana.
sasa hivi anasumbua.
Sijui ni kwa sababu mtoto mlemavu wala hata sijajua. Mtoto mwingine huyu mdada alinisaidia akamchukua, anakaa naye, ana miaka 5.
Unasoma.
Anasoma chekechea. Huyo mdada alimpeleka shule chekechea. Namshukuru kwa kweli, amenisaidia pakubwa, maana watoto wote wawili alimchukua akiwa mdogo mdogo tu. Huyu ana miaka 9 sasa hivi. Hospitali waliniambia kwamba alipozaliwa hakulia, alikosa hewa, alichelewa kutoka, kwa hiyo akakosa hewa, akawa amekunywa sijui maji machafu, akawa amepanda kichwani, yakamwathiri kwenye ubongo. Akasema atakuwa, lakini ukuaji wake atakuwa taratibu.
Kuongea ongea.
Anaongea neno moja moja sana, hadi umkariri sana. Kwa mtu ambaye hujamzoea huwezi kujua kuwa anaongea nini. Akiwa ameshiba huwa anakataa kula. Ukiendelea kumpa anakataa kula, saa zingine anapiga chakula kinadondoka chini, unajua kwamba kashiba. Kwenye kula asumbui. Wakati mdogo alikuwa anasumbua, lakini sasa hivi nashukuru asumbui. Kuumwa anaumwa, lakini sio sana kama zamani. Mimi nilikuwa naomba Watanzania wanisaidie, Watanzania wenzangu, Baba Rais Magufuli, Pombe John Magufuli anisaidie, Waziri Mkuu anisaidie, Mama Samia Suluhu Hassan anisaidie, maana ningepata makazi tu, sehemu ya kudumu ya kazi, nipate makazi ya kudumu, nipate mtaji, hata kufuga, ningeshukuru sana, maana maisha yangu ni magumu, na mtoto sasa hivi amekuwa mkubwa, ukimvalisha, zamani nilikuwa namvalisha makaratasi namfunga, sasa hivi hataki. Ukimfunga karatasi kwamba asijisaidie akakuchafua, anakataa, anasema sitaki, anabana miguu. Kwa hiyo kuhusu pempasi kwamba naweza nikanunua pempasi siwezi kwa kweli. Sina kazi yoyote. Mtu tu ana ng'ombe wake, mume wangu anachunga ng'ombe, akasema kama hamna sehemu ya kukaa basi kaeni hapa muwe mnaniangalizia ng'ombe wangu, msilipe kodi wala nini. Tukamshukuru pia, tukamwambia asante. Maana yule mama alivyokufa pale alipokuwa anakaa alikuwa ile nyumba amepanga, kwa hiyo tukawa hatuna uwezo tena wa kupanga nyumba, maana kazi hatuna. Ni kweli nina mama, babangu alifariki, yupo mama naye maisha yake ni magumu, hata hivi anakaa kwa watu.
Mama anakaa
Nyumba yake pia naye imebomoka, ningeweza kusema nirudi nikakae naye,